Daktari, naomba msamaha. Daktari, daktari, daktari.
Dokta, hebu msikize anasemaje.
Kai, naomba msamaha, nisamee, nisamee daktari.
Huyu mtoto
Kai, kichwa karibu iniue daktari, nisamee, nisamee daktari, naomba msamaha.
nani? Nini?
Aki, naomba msamaha, nisamee.
Msamaha mwenye anaombwa ni Mungu, sio mimi.
Nisamee daktari, nisamee, nisamee.
Sina uwezo.
Kai, wewe ndio umeniletea hizi shida zote, wewe ndio umeniletea shida zote, ningekuwa na bwanangu sahii. Wewe ndio umeniletea hizi shida zote, kwenda huko.
Mimi wacha kumuonga hata huyo hakusikizi kitu unaongea.
Kwenda huko. Daktari, naomba msamaha, nisamee, nisamee, nisamee daktari.
Mimi wacha nifanye kazi yangu.
Si umenisamea?
Zina na ngoja kwanza nifanye kazi yangu ambayo imenileta hapa.
Si umenisamea daktari? Nisamee tafadhali. Nimeachana na huu mtu, nimeachana naye kabisa. Nimeachana na yeye. Nimeachana na yeye. Wewe nitakupiga wewe. Wewe ndio umenifanyia hizi vitu zote sahii. Ningekuwa bado Canada. Kwenda huko. Daktari, umenisamea? Daktari, umenisamea?
Msichana yangu unataka usamewe?
Nisamee daktari, nisamee.
Nauliza unataka kusamewa?
Nisamee daktari. Nisamee.
Kama unataka kusamehewa simama juu.
Nisamee.
Dokta,
Nisamee.
Simama juu.
nyasi zitakula huyo jamaa.
Nisamee daktari.
Simama, simama juu.
Atajikuna.
Simama juu mami.
Nisamee.
Kama unataka usamewe simama juu.
Nisamee.
Acha kwanza nisaidie huyu.
Nisamee. Nisamee. Nisamee.
Oh, akuru. 1
Hizi ni nini aki Mungu? Kai. Hizi ni nini Mungu wangu? Hizi ni nini nimeingilia aki Mungu? Hizi ni nini?
2 4
Sahii ningekuwa Canada Mungu wake. Sahii ningekuwa Canada hata ningeambia Omondi ukweli niko na mtoto wake Mungu.
3.
Hizi ni gani Mungu wangu haki? Naomba Mungu kanisamee haki Mungu nisamee. Mungu nisamee. Nisamee Mungu haki.
Brian.
Mungu haki naomba kanisamee.
Siku ya kwanza nisikia anaitwa jina gani? Siku ya pili nikasikia anaitwa Brian. Huyo jamaa ni mkora. Enoch. Jamaa ni mkora huyu. Ni mwanajeshi huyu kweli?
Enoch inuka juu.
Wewe anaangalia. Ona, my lord.
Mmenifanyia nini nyinyi?
Kumbe wewe ndio umekuwa ukifanya hizi mambo yote.
Ziko wapi nguo zangu?
Brayo, aki nilikuamini,
Haya, nguo yako ndio ile.
Ziko wapi nguo zangu?
hizi ni nini ulifanya?
Nguo yako ndio ile.
Eh? Brayo, kumbe wewe ndio umekuwa ukiniendea kwa mganga.
Usishike, usishike. Ziko wapi viatu zangu wewe? Kai.
Hey, Mungu, hizi ni nini aki Mungu wangu? Brayo, yani wewe ndio umekuwa ukinifanyia hizi mambo yote Brayo. Hey. Hey.
Nipeni vitu zangu bana, vitu zangu ziko wapi wewe mchawi wewe? Pia vitu zangu.
Kijana, bado uko na kiburi?
Vitu zangu ziko wapi?
Nauliza, bado uko na kiburi?
Mmenifanyia nini nyinyi?
Unaona kuna kitu ambacho umefanyiwa?
Mbona nimechafuka chafuka hivi ona?
So, wewe mwenyewe umeamua kuniita mimi ni mchawi.
Ona vile nakaa.
Okay, ongea na huyu madamu wako. Ndiye atakuelezea ukweli vile iko. Ndio yuko hapa.
Kwani mtu mlikuwa mnifanyia hizo uchawi pia nyinyi?
Brayo, wewe ndio umekuwa ukinifanyia hizi mambo yote hadi nikaacha nani? Nikaacha Omondi.
Mambo gani hiyo?
Sasa hii daktari amesema kila kitu.
Kila kitu gani?
Wewe ndio umekuwa ukinifanyia hizo mambo zote Brayo.
Ah, wewe acha wewe, unaambiwa nini kitu gani?
Yaani umekuwa ukinitumia. Umekuwa ukinitumia hizo miaka zote Brayo, mimi nimekuamini na kutumia do.
Nimekutumia aje?
Hizi ni nini umenifanyia Brayo?
Ah, wewe unapewa na mimi wewe. Mimi kitu nimefanya nini?
Brayo.
Ona vile mnakuja kunisumbua sumbua. Mimi hakuna kitu nimefanya.
Brayo, kumbe unakuwaga hivyo haki Brayo. Kumbe unakuwaga hivyo haki.
Nini? Aje?
Kumbe unakuwaga hivyo.
Ona vile nakaa sana amekuja kufanya. Ona vile nakufanyia ona.
Kumbe unakuwaga hivyo. Kumbe unakuwaga hivyo.
Ona unakuja sasa kunigeukia pia wewe.
Unakuja kunigeukia hapa. Ah, wewe pia mnachana na mimi. Mnipe viatu zangu saa hii.
Daktari, daktari, mwambie venye vitu zenye amekuwa akinifanyia.
Viatu zangu ziko wapi?
Anajifanya sahi ati haelewi.
Unajua wewe ndio nimekutuma kwake.
Eh? We Brayo.
Ona sitaki riba zenyu, sitaki stori
Na
Brayo.
zenyu kabisa.
Ona, na tena utanirudishia pesa zangu.
Gani? Wewe kuna pesa umenipatia wewe?
Utanirudishia pesa zangu Brayo.
Wewe siko kumbe.
Brayo, nimekutumia pesa ngapi nikiwa majuu Brayo?
Pesa gani?
Huh? Kumbe wewe ndio umenikosanisha na nani na Omondi?
Toka hapa, achana na mimi wewe.
Ha? Na venye huo mtu alikuwa ananitreat vizuri Brayo.
Wewe katritiwa huko, sitaki stori zako wewe, achana na mimi.
Wafanye warudi wote. Wafanye warudi dokta.
Toka hapa bana.
Kai.
Dokta, wafanye warudi wasiende sababu hawajatuambia siri ambao walikuwa wanafanya.
Enda huko huko kabisa.
Kijana arudi pia yeye. Dokta, mrudishe kabisa. Dokta, warudishe watuambie kile ambacho walifanyia anaitwa Omondi.
Ya.
Walijifanya wajanja.
Brayo. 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 Mbona unifanyie hivyo lakini Brayo? Ha? Mbona unifanyie hivyo after everything I've done for you? Mbona unifanyie hivyo Brayo?
Mimi naitwa Eric.
Mbona unifanyie hivyo Brayo?
Achana mimi.
Mbona unifanyie hivyo after miaka hizo zote? Hata hukuhurumia mtoi.
Wewe ulikuwa unataka aje?
Hata huwezi hurumia mtoto wetu.
Kwani nilikuwa nifanya? Je, unaenda kukaa huko na watu wengine huko huko majuu, unaniacha huku?
Si nilifanya hivyo juu yetu.
Eh? Alafu nini?
Si nilifanya hivyo ndo tukue na maisha poa.
Wewe sikuwa na kuamini wewe.
Sasa unaniendea hadi kwa mganga.
Sikuwa na kuamini, sikuwa na kuamini wewe.
Sasa mbona unaharibu hata huyo kijana tu mpole? Omondi alikufanyia nini? Omondi alikufanyia nini? Ha? Alikufanyia nini?
Oh, unaenda huko na unaacha huko na mtoto huko, alafu unaenda unataka iko aje? Ungeenda huko ukose kurudi.
Lakini si ulikuwa unajua ningerudi Brayo, nilikuwa nakupenda na unajua.
Ungeenda huko ukose kurudi, hakuna. Ni wewe sisi kuamini wewe.
Nilikuwa nakupenda. Sasa hebu niambie, apart from kuharibu nini uume wake, ni nini tena umemfanyia? Ni nini tena umemfanyia Brayo? Ha? Ni nini umefanyia Omondi tena? Apart from yeye kukosa kuzalisha, ni nini umemfanyia tena? Mtoto wa mtu asaidike. Ni nini umemfanyia?
Dokta, yani umewafanya wazungumze siri za ndani kabisa.
Ha?
Hizo ndio nataka wasungumuze kabisa.
We.
Si unaona ndio maana sitaingilia.
Daktari, mimi sikuwa najua hiyo.
So Brian ndo alifanya ile kitu.
Hiyo mambo na kutozalisha sikuwa najua.
Na kitu ya ajabu, wewe utasikia wakisema vile wameenda kwa mwanga, vitu zote wamekuwa wakifanya.
Unataka kuzaa naye nini? Unachana mtoi huku, mkakae naye huko juu. Eh?
Huyu mtu anafikiriaje?
Nina 5 years ningejua ungerudi.
Brayo, ningerudi.
Mimi nimefanya mrudi, amngerudi. Nimefanya mrudi, amngerudi.
Umefanya nini tena Brayo? Umefanya nini tena? Hmm? Ama wewe ndio umefanya siwezi pata hata kazi. Nimekaa Canada miaka 5, mimi ni housewife tu. Unafanya hata ndo kwa maana hakuna investment niko nayo apart from kama singeibia Omondi pesa, unadhani ningefanya hizi mambo zote?
Na ungefanya
Na sasa mbona umeharibu mambo yangu na kazi? Juu ningerudi.
kazi gani?
Eh?
Ungeenda huko kona Omondi, mwende mkae huko muone huko mfanye vile mlikuwa mnafanya na nikose ukose kurudi nikae na mtoto peke yangu. Au ungerudi na sitaki wewe.
Ningerudi Brayo, na hata kama singerudi Brayo, si ulikuwa unaishi vizuri na nakutumia do. Si mtoi ako sawa tena kwa international school. Ni nini tena ulikuwa unataka?
Ilikuwa hiyo pesa ingepita kwangu kwanza. Ilikuwa nataka ipite kwangu kwanza.
Na si nilikuwa nakutumia Omondi, nani Brayo. Si nilikuwa nakutumia.
Kama singefanya ingefanya au ungetuma hiyo pesa.
Mungu wangu, hizi ni gani?
Mimi nakujua wewe.
Daktari, kumbe kuna siri mingi yenye sijui hapa daktari.
Kisha kijana hapa dokta.
Ha?
Ile huyo jamaa mkalishe mwanzo hapo.
Kwani huu kijana ni nini haki? Haki nikiimagine venye nimekutrust hizo miaka zote.
Bwana kaa hapa.
Hizi ni nini umenifanyia Brayo? Mbona umeharibu maisha yangu? Mbona umeharibu maisha yangu wewe?
Wewe achana mimi.
Mbona umeharibu maisha yangu?
Kumbe ni urogi.
Hey. Kai.
Haya, msichana wangu. Sasa nataka kusimama hapo karibu na bwana wako. So, unajisikiaje sasa?
Mimi niko confused daktari. Mimi vitu nasikia hapa.
Najua bado hiyo zawadi ambayo nimekupa bado naona bado hujaelifuka ama hujabadilika.
Wewe. Wewe ni mwanajeshi kweli?
Nimebadilika daktari.
Wewe ni mwanajeshi kweli wewe?
Unaona hata ananishangaza vitu zenye anasema.
Eh?
So, haya,
Mimi sijajua hizi mambo yake.
Jamaa ni mwanajeshi director kweli wewe?
mali Omondi yote iko wapi?
Mali Omondi zenye niko nao, mi daktari Kenya naweza kukuambia, acha nikwambie ukweli. Mimi pesa yenye Omondi alinipea na nakumbuka niliambia Brighton ilikuwa ni 7.5 na nikaenda nikalipia mamangu hosi na yenye ikabaki nikanunua nao nyumba na nikajenga. Nilinunua shamba na nikajenga. Sasa niko na hiyo nyumba. Na hizi pesa kidogo kidogo nilikuwa na save peke yake.
Na mbona wakati Omondi amekuja hapa ama mmekuja na yeye, mbona mmekuwa ukimsunguza sunguza?
Daktari, wewe umeona kenye imefanyika hapa. Unajua mimi pia sijui kama nilikuwa under influence yoyote. Mimi huyu kijana Brian nilikuwa nampenda, si uongo.
Na
Lakini sasa sikuwa najua anaweza nitumia.
mmekuwa mkienda kwa mganga.
Mimi sikuwa najua anaweza nitumia. Tumesemaje? Tulikuwa tunaenda wapi daktari?
Sasa na unasema huku unajua kama nakutumia, na we mwenyewe ulikuwa unajua mkienda kwa mganga kufanya mambo.
Mganga tena daktari. Mimi na mguu zangu kwa mganga.
So mi hapa nadanganya?
Daktari, mimi siwezi enda kwa mganga daktari. Daktari, nakwambia ukweli, huyu mtu labda alinipeleka bila kujua daktari. Ona kichwa inaanza kuniuma. Huyu mtu labda alinipeleka, mimi sikuwa najielewa daktari.
So bado
Unakataa nini wewe? Unakataa nini?
Daktari, umeona huyu mtu anashika madawa. Mimi sasa naweza jua aje kama ameniharibu pia mimi?
najua kitu moja ambacho mimi nakwambia,
Wewe ulikuwa hapo.
mlikuwa mnaenda na yeye kwa mganga. Sijasema ulikuwa unaenda wewe peke yako kwa mganga. Na hutaki kuitikia hilo, si ndio?
Daktari, wacha nikwambie ukweli. Naweza kuwa nilienda lakini sikuwa najielewa.
Wewe.
Sikuwa najielewa daktari. Mi naweza kukuambia hivyo aki. Mimi na miguu zangu, mi naamini Mungu sana. Mimi sidhani hata kama naweza enda kwa mganga.
Acha nikwambie kitu moja. Wacha kucheza na jina la Mungu. Kwa
Wewe Masi. Huyu jamaa wako na wewe mlienda kwa waganga.
Si ndo hii nasikia daktari, ndo nasikia daktari sahi akisema.
Kuroga Omondi.
sio nasikia hiyo ni kitu ambacho wewe mwenyewe unajua na unajua kweli mambo ambayo mkifanya huko. So kama unataka tukuhakikizie,
Huyu sawa. Huyu kijana anafaa afinywe wewe.
Huyu mtu ameharibu maisha yangu daktari. Huyu mtu ameharibu maisha yangu. Sasa hii ningekuwa mahali nimefurahia na bwanangu na mtoto. Huyu mtu ameharibu maisha yangu.
wewe mwenyewe ndio ulikuwa unataka haya. Wewe mwenyewe ndio ulikuwa unataka haya.
Ni sawa daktari, mimi nilikuwa nampenda.
Na
Ulisikia venye nimekuambia, nilikuwa napenda huyu jamaa. Lakini sasa mi sikuwa najua ni mtu wa kuenda hizo vitu. Mi sikuwa najua daktari. Mimi nilikuwa nampenda tu, nikapanga tu niende nifanye nini? Nitumie Omondi. Lakini sasa yeye sikudhani atanipeleka kwa mganga daktari.
okay.
Mimi sijaienda kwa mganga nikijua.
So kuna kitu ambacho nimesikia wewe ukikisema hapa. Umekuwa ukimtumia pesa. So yeye ni pesa ngapi ambayo Omondi ako nayo sasa hivi?
Sijui sasa, labda umuulize juu mimi sasa pesa nilikuwa natuma ni ile tu ya mtoto ya shule na labda ya chakula.
Mami, unasikia?
Si pesa ya maana.
Wacha kujifanya wewe ni kijana na uwezi uelewi kitu ambacho mimi nakuuliza. Nijibu vile mimi nimekuuliza.
Brayo, uko na pesa ngapi kutoka nianze kutumia do?
Mimi sina pesa yoyote mimi. Sawa.
Sasa daktari, mimi nitajuaje? Labda niende ni check kwa accounts zangu.
Najua
Juu mimi sasa sahi hata siamini huyu kijana.
nataka unisikize vizuri na unisikize vizuri. Sasa hivi mali imefika, naona kama nitaenda kukupatia zawadi kama ya ng'ombe. Uanze kusunguka hapa, hata nitakuacha ukikula nyasi kama ng'ombe.
Daktari nisamee, nimefanya nini daktari?
Najua wewe mwenyewe unajua ile kitu ambacho mimi nakuuliza, lakini unataka kunisunguza sunguza hivi na mimi sipendi hiyo.
Unataka nikujibu aje daktari?
Wewe
Niambie. Niambie nikujibu. Unataka nikujibu aje?
mwenyewe unajua
Mimi usinifanyie kitu mbaya daktari. Niko na mtoto mdogo ananihitaji. Niko na mtoto daktari, usinifanyie hivyo.
najua uko na mtoto mdogo sana ambaye anakuhitaji.
Usinifanyie hivyo. Niambie tu chochote tu yenye unataka, mimi nitakujibu daktari.
Lakini mbona ufanyie Omondi hivyo?
Ni huyu kijana daktari. Huyu kijana ndo alinidanganya.
Hakuna mambo na huyu kijana, mmekuwa mkienda kwa mganga na yeye.
Venye nilirudi kutoka Canada, acha nikwambie ukweli. Venye nilirudi kutoka Canada ndo alinipeleka tukaenda.
Nakusikiza sana.
Lakini hizo miaka zote daktari, si nimekuwa Canada.
Nitaendaje kwa mganga na huko Canada hakuna waganga? Hii venye nilirudi ndo alinipeleka.
Mami, mwanzo nilikwambia wakati tulikuwa nimekuja hapa kwa hapa.
Doctor, I have a question. Huyu jamaa alisema ni mwanajeshi. Unaona vile anaangalia vibaya? Na huyu akasema ni mwanajeshi.
Askari.
Askari mwanajeshi, sivyo? Cut.